Mempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo abiria mahali hapa. Kiangalia kitabu cha Isaia 55 mstari wake ni wa 7. Mungu anasema mtu mwovu na iache njia yake mbaya, na mtu mbaya na aache mawazo yake. Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Mungu anasema mtu mbaya aiache njia yake mbaya. Mtu ambaye analala na wanawake hawajaoana ni mtu mbaya. Mtu ambaye anazini ni mtu mbaya. Mtu ambaye anaangalia pornografia ni mtu mbaya. Mtu ambaye anaenda kwa waganga ni mtu mbaya. Mungu anasema mtu mbaya aiwache njia yake mbaya. Mtu ambaye anafuga majini ni mtu mbaya. Mungu anakuambia tubu, wachana ubaya huo. Mtu ambaye anaangalia pornografia ni mtu mbaya. Mungu atakaa naye. Mtu ambaye kazi yake ni matusi, vita, vurugu ni mtu mbaya. Mtu ambaye anaishi maisha ya mwili ni mtu mbaya. Mtu ambaye hajamwamini Kristo, hajatengwa na dhambi ya Adam ni mtu mbaya. Mtu ambaye anabugia pombe ni mtu mbaya. Mungu anasema mtu mbaya aiache njia yake mbaya. Mtu mbaya aiache njia yake mbaya. Mtu ambaye amezaliwa kutoka kwa viuno vya Adam, mimi na wewe tunazaliwa watu wabaya tangu tumboni. Maandiko yanasema mimi na wewe ni watu wabaya. Wewe si mtu mzuri. Angalia matendo unayotenda, watukana wazazi, hauheshimu mamlaka. Mungu anasema wewe ni mtu mbaya. Sigara itoke kwa mdomo wako, wewe ni mtu mbaya. Kiri mbele za Bwana, wachana nayo, mwamini Yesu Kristo. Mtu mbaya aiache njia yake mbaya, aiache njia yake mbaya. Kuna njia mbili tu, kuna njia ya kwenda kwa Mungu na kuna njia ya kwenda kwa Ibilisi Shetani. Hakuna njia ya tatu. Njia ni mbili, kuna kondoo na kuna mbuzi. Kama wewe si kondoo, wewe ni mbuzi. Kama wewe si mbuzi, wewe ni kondoo. Mungu anasema mtu mbaya aiache njia yake mbaya. Ni njia gani unaishi? Ni njia gani unaishi? Unatembea kwa njia gani? Maisha yako ya kila siku yanamtukuza Mungu? Njia zako za kila siku zikiwekwa kwa runinga, zikiwekwa kwa televisheni, watu waone maisha yako kila siku, watu watayapenda. Maisha yako ya kila siku yakichezwa mbinguni, maisha yako ya kila siku yakichezwa kwa runinga ya mbinguni, malaika watafurahia, Yesu atafurahia, Yesu atasema amina, ama Mungu atasikitika. Wewe jichunguze, jichunguze. Sio wakati wa kuendelea kuishi maisha maovu, ni wakati wa kukaa chini, wa kujiita mkutano na kugeuka kwa njia mbaya, kugeuka kwa njia mbaya, kuachana na njia mbaya. Mungu ametoa amri kwa Isaia 55 mstari wake ni wa 7. Mungu anasema mtu mbaya haiwache njia yake mbaya. Mtu mbaya ni mlevi. Mtu mbaya ni mtu analala na bibi za wenyewe. Unalala na bibi za wenyewe, unalala na bwana za wenyewe, unatumia miti sa we nani we unatumia irizi kwa biashara. We ni mtu mbaya. Umemshika mume wenyewe kwa irizi, umeenda kuchanjwa, waganga wamelalanata na wewe. We ni mtu mbaya. Geuka kwa dhambi hiyo. Watembea na visichana vidogo, watoto wa shule, we ni mtu mbaya. Umri wako umesonga, hauna aibu. We nani, hauna aibu. Wamdanganya mke wako, hauna aibu. Yesu anasema tubu, geuka kwa njia mbaya. We mtu mbaya, geuka kwa njia mbaya, uingie kwa njia ambayo ni ya kisawa. Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema yeye ni njia. Yesu ni njia ya kukupeleka kwa Baba. Njia ya muguka si njia, miraa si njia, ulevi si njia, Ulevi ni njia inakupeleka kaburini. Mogoka ni njia na miraa inakupeleka jehanamu. Huo ni ulevi. Mungu apendezi na ulevi. Pombe haikupeleki mahali pazuri. Ukinywa pombe utajikojolea. Ukinywa pombe hautaajibika, utafutwa kazi. Itafika masaa ya kazi au uko kazini, ukinywa pombe utafutwa kazi. Pombe ina madhara yake. Alafu mwisho wa siku utaingia jehanamu kwa pombe hiyo. Pombe itakuchoma milele. Angalia ni njia gani unatembea. Mungu anasema mtu mbaya ageuke kwa njia yake mbaya. Angalia ni njia gani unatembelea. Angalia ni njia gani unaishia. Geuka kwa njia mbaya. Kiburi, uko na ujeuri, hiyo si njia nzuri. Uko na matusi, hiyo si njia nzuri, hiyo ni njia mbaya na itakuchoma milele. Ujeuri uko nao ni hapa tu. Wewe nani? Wewe kiburi yako na yangu ni hapa tu. Huko hakuna kiburi. Huko utafunga mdomo wako, mimi nitafunga mdomo wangu, vitabu vitasomwa na utahukumiwa. Weka moyo wako chini. Mtu mbaya na iache njia yake mbaya, amregelee muumba wake, amregelee muumba wake, naye Mungu atamrehemu. Yohana 3:16, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe ni Yesu Kristo. Haina mjadala, haina shortcut. Mungu akamtoa Yesu Kristo ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu ndiyo njia Mungu anakuita uingie. Yesu ndiyo njia inayokuongoza uzimani. Ni njia gani umekuwa ukitafuta? Njia gani umekuwa ukitafuta? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mungu hakai na watu wenye tabia mbaya. Mungu hakai na watu wenye tabia mbaya. Mungu hakai na watu wenye majivuno, watu waizi, watu walevi, watu ambao sio waaminifu kwa kazi zao, watu ambao sio waaminifu kwa ndoa zao. Mungu hakai na watu sampuli hiyo. Ni kujirekebisha kwa kutubu, kwa kusikiza Injili, kwa kunyenyekea, kwa kugeuka kwa maovu, kwa kuomba na kumrejelea Bwana. Watoto wawili umewazaa na bwana tofauti, wewe ni usherati, wewe ni msherati, wewe hiyo mimba umetoa bado hujatulia, wafikiria kutoa nyingine. Mungu anasema acha hiyo njia mbaya, wacha njia mbaya. Mwanadamu amregelee muumba wake kwa kutubu dhambi, kumwamini Kristo na kuishi maisha matakatifu. Kuingia mbinguni hakuna shortcut. Lazima ugeuke kwa mgoka, lazima ugeuke kwa pombe, lazima ugeuke kwa bangi, lazima ugeuke kwa sigara, lazima ugeuke kwa wanawake, lazima ugeuke kwa mipira ya kujamiana, lazima ugeuke kwa njia mbaya, lazima uachane na waganga. Kuingia mbinguni hakuna shortcut. Lazima utubu dhambi, umwamini Yesu na uishi maisha matakatifu. Hakuna shortcut, hakuna shortcut. Geuka kwa mazingaumbwe. Kuna watu imani yao wameweka kwa waganga. Mganga ni mwanadamu kama wewe. Mganga anaenda chooni, mganga akisikia haja anakimbia mbio chooni. Ona imani kwa mtu ambaye anaenda haja kama wewe. Mganga ni kitu ambacho kimepotea. Mganga anahitaji toba, mganga anahitaji kuokolewa. Unaweka imani yako kwa mtu ambaye tayari uko jehanamu. Ondoa imani yako kwa mizimu, ondoa imani yako kwa mizimu. Watu wa ng'ambo hii wanajulikana kwa mitishamba, wanajulikana kwa chuma, wanajulikana kwa chuma ulete. Unafanya biashara, watu wengi wanasema hivyo, nimefanya biashara, nimeuza, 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 ikifika jioni sioni pesa. Nilimpatia nanio change, nilimpatia nanio change. Oneka imani yako kwa waganga. Mungu anasema kuna siku utachomeka milele. Weka imani yako kwa Mungu ambaye hana mwisho. Weka imani yako kwa Mungu ambaye ni Alfa na Omega, kwa kuikimbia dhambi, kwa kukiri maovu yako na dhambi na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Kuingia mbinguni hakuna shortcut. Weza ingia kanisani, naweza ingia kanisani kama mtoaji mimba, kama mlevi.
Waweza ingia kanisani kama mtu ambaye anapiga punyeto na mchungaji atajua hata kuuliza, lakini mbinguni hauingii ukiwa hivyo. Wamama ambao wanapenda fitina na masengenyo na wanaume pia ambao wanapenda fitina na masengenyo, mbinguni hauingii. Tuweza ingia hata tuweza ingia kwa matatu, naweza ingia kwa feri kama vile tunaingia, lakini mbinguni haiwezekani mpendwa. Mbinguni haiwezekani ya kuingia kitu kichafu. Tubu dhambi, geuka kwa njia mbaya, mwamini Yesu Kristo, ishi maisha matakatifu. Hivi Mungu amekupatia pumzi uifanye nini? Wewe nani? Wewe. Hivi Mungu amekupatia pumzi uifanyie nini? Hivi kuanzia 2025 mpaka 2026 mpaka sasa hivi tunavyoongea alfajiri ya sasa hivi umefanyia nini? Wafanyia nini maana pumzi ya Mungu? Sasa umekaa ama umesimama, hebu jiulize, hii pumzi ya Mungu umeifanyia nini maana? Kaa ujiulize, jite mkutano. Jite mkutano ujiulize, unafanya nini pumzi ya Mungu? Kuna mtu hospitali analipia, kuna mtu Makadara analipia, kuna mtu Pandia analipia, wewe unaivuta bure, mimi naivuta bure. Waifanya nini pumzi ya Mungu hivi? Anasa, uzinzi, ushoga, ulesbian, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, hiyo ni tabia inabobea. Mombasa ni tabia inabobea, Lamu inabobea. Usimlipe Mungu kwa uovu. Mungu akulipishi pumzi yake. Mungu akulipishi pumzi yake. Vile kama feri haulipishi pesa, haulipishi pesa feri, unaingia tu. Mungu pia pumzi yake akulipishi, unaingia tu. Kuwa na nidhamu na ukuwa na heshima. Pumzi ya Mungu anakupatia bure, mheshimu huyo Mungu anakupatia bure. Mungu akulipishe chochote. Mbona umdhihaki? Mbona uishi maisha machafu? Mbona umlipia Mungu kwa mabaya? Kwa nini usiache njia mbaya? Jite mkutano, jite mkutano. Mungu ni muumba wako, Mungu ni muumba wako, na Mungu apendezwi na kiumbe ambacho kinaishi maisha machafu. We, Mungu anakupenda wewe. Mungu apendezwi na kiumbe ambacho kinaishi maisha machafu. Tubu dhambi, muamini Yesu Kristo. Hakuna shortcut mama, hakuna shortcut msichana, nenda ukaolewe. Kijana, nenda ukaoe, hakuna shortcut. Ukikaa kwa zinaa utakufa kwa zinaa, Mungu atakukataa na atakuchoma milele. Hakuna shortcut ya kuingia paradiso. Lazima tutubu dhambi, lazima tuziache, lazima tuzikiri, lazima tuamini damu ya Yesu Kristo. Hakuna shortcut, hakuna shortcut, hakuna shortcut. Yesu alimwaga damu yake msalabani. Yesu msalabani alimwaga damu yake bure. Yesu alikumwagia damu na alinimwagia damu bure, ili tugeuke kwa njia mbaya, ili tuache mienendo mibaya, tuamini hiyo damu itutakase, itufanye watoto wa Mungu. Mungu anataka ugeuke. Usicheke utoke hapa ukaangalie pornografia. Usicheke utoke hapa ukaangalie pornografia. Utakuwa mtu ambaye una busara. Mtu mwenye busara anachunguza njia zake na anachunguza muda wake, anaangalia kweli au kuandika barua au kuandika application wa duniani, ulijipata uko hapa, basi pia jana utajipata uko huko ukiishi maisha machafu. Auandike application kuja hapa huku mwambia baba, naomba unizae, mama, naomba unibebe miezi 9. Ulijipata uko hapa. Ina maana kuna muumba alikuumba akakuweka kwa tumbo ya mamako na akaniweka kwa tumbo la mamangu ili tuzaliwe tumtumikie. Leo watumikiaje viungo vyake? Hayo macho ni ya Mungu, mdomo ni wa Mungu, waujaza miraa. Mdomo wa Mungu unaujaza mgokaa. Hiyo si shukrani, hiyo si shukrani kwa muumba wako. Muumba wako anataka utubu dhambi, muumba wangu anataka nisitubu, nimwamini Kristo na niishi maisha yanayompendeza kila siku, kila saa, kila dakika. Si Jumapili peke yake, si Jumamosi peke yake, si Ijumaa peke yake. Wamfurahisha nani kwa maisha yako? Wafurahisha wanadamu? Wajifurahisha wewe?
Ama mfurahisha Mungu ama mfurahisha shetani? Jichunguze, jichunguze, unamfurahisha nani? Nani anafurahia maisha yako? Ukiishi maisha machafu, shetani anafurahia hayo maisha unaishi? Unamfurahisha shetani ama unataka uonekane kwa wanadamu? Tubu dhambi, geuka kwa njia mbaya. Wokovu ni personal. Utasimama mbele za Mungu peke yako. Hukumu ni personal, ni wewe utasimama mbele za Muumba wako na utatoa hesabu. Warumi 14 mstari wa 12. Mimi vile vile, geuka kwa njia mbaya, wachana nayo, weka imani kwa Yesu Kristo. Hakuimwaga damu niishi maisha machafu. Yesu hakumwaga damu yake uishi maisha machafu. Yesu alimwaga damu yake msalabani. Yesu alipigwa, Yesu alivalishwa kofia ya miiba, Yesu alitukanwa, Yesu alitemewa mate, si kwa sababu yeye ametenda dhambi, si kwa sababu yeye ametenda maovu. Mimi na wewe tumerithi na tukaitenda. Ni wewe umefanya Yesu asulubiwe, ni mimi nimefanya Yesu asulubiwe. Anakwambia geuka kwa njia mbaya, wachana nayo, usimlipe Mungu. Amekulipa kwa mema, wewe unamlipa kwa mabaya. Hauhukumiki, hauhuzuniki. Wala ambao wako na watoto, mtoto wako akiwa teja, mtoto wako akiwa shoga, mtoto wako akiwa malaya, utafurahi, utacheka, utashangilia, utahuzunika? Mungu amekuumba. Unapokuwa malaya, unapokuwa shoga, unapokuwa mtu unatukana, unamuhuzunisha muumba wako. Unapotembea kwa njia mbaya, unamuhuzunisha yule aliyekuumba. Vile hutaki kuhuzunishwa na mtoto wako, Mungu pia hataki kuhuzunishwa. Usimuhuzunishe muumba wako. Geuka kwa njia mbaya, wachana nayo, mwamini Yesu Kristo, ishi maisha masafi.